Bwana Yesu na asifiwe asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji. Ninakuuliza tu ama ninaamini tu kwamba usiku wako ulikuwa ni wa baraka na pia asubuhi yako imekuwa ni ya baraka. Kumbuka kwamba kile ambacho wewe mwenyewe ujitamkia kupitia kwa kinywa chako, hicho hicho tu huwa unakipokea. Hivyo basi huwa ninakukumbusha tu ukaweze na kuamka na kujitamkia baraka. Omba Mwenyezi Mungu mwanzo umshukuru kwa yale yote ambayo ameweza na kukutendea. Unaweza ukajiuliza utaweza na kumshukuru kwa yapi? Lakini ukiangalia na ukichunguza vizuri, huwezi ukakosa jambo ambalo unafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwalo. Maana hata kukuamsha akiwa amekubariki na uhai, hata kama unaumwa, lakini amekuamsha tu akiwa amekubariki na uhai, mshukuru na uombe kwamba yale yote ambayo umekuwa ukimuomba na ukiamini kwamba ataweza na kuyatekeleza, na uombe mapenzi yake yakaweze na kutimia ndani ya hayo maombi yako ambayo umekuwa ukimuomba. Basi ninatangaza kwako kwamba asubuhi ya leo, siku ya leo itakuwa ni ya baraka kwako. Hivyo basi karibia katika runinga yako ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuzidi kuongelea ndani ya haya manyunyu ili tukaweze na kupokea baraka za Mwenyezi Mungu. Hizo baraka hakika tutaendelea na kuletewa na mtumishi wake ambaye ni Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Katangi wa Munyu Pastorate Machakos Sub Headquarter. Karibu tuzidi na kubarikiwa pamoja.
Kwa mara ingine, ndugu mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, katika kitengo cha Manyunyu ya Baraka, naomba kukusalimu. Ujambo, nami ni mzima ndani yake Yesu Kristo. Ninakukaribisha tena kwa mahubiri ya siku ya pili katika wiki hii ili tuweze kuandamana pamoja, nikikusihi umuulize Mungu ni yapi angependa ujue, manake ametumana na ujumbe huo. Na tutaweza kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 mstari wa 13 na 14. Maandiko yanasema hivi: naye akasema, sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Daudi, je, ni neno ndogo kwenu kuwachosha wanadamu, hata mkataka kumchosha Mungu wangu pia? Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Na neno linaendelea. Tuombeni. Asante Mungu Baba, kwa maana uliweza kumtuma Isaya mtumishi wako nabii, na unabii wake ingawaji hayupo tena duniani, ungali unanena, na neno lako Jehova Mungu ingali inanena. Umenituma nayo ili tuweze kusemesana pamoja na mtazamaji. Jehova Mungu, hakika ukatubariki, na Jehova Mungu ukatufunze yote kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Kulingana na hicho kitabu chenye tumesoma jioni ya leo, ni kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya ni nabii mkubwa katika major prophets, yeye ni mmoja wao, na aliweza kutoa unabii wake wakati wa mfalme Ahazi. Ingawaji kuna wengine wengi, aliweza kutoa unabii wake wakati wake, na aliweza kutoa huu unabii wakati wa huyu mfalme Ahazi, Mfalme Ahazi alikuwa mfalme wa Juda, lakini Northern Kingdom katika upande wa nyumba ya Daudi. Na huyu mfalme ye mwenyewe hakumwabudu Mungu na alikuwa tu anayafanya yale alikuwa anajisikia kuyafanya. Ingawaje alikuwa anatumiwa nabii, nabii alikuwa anamwambia, kusikia alikuwa anasikia, lakini kule kutenda kwake hakukukua. Kwa hivyo tunaona maandiko hapa nyuma pia katika mstari wa 8, 9 akiambiwa awaambie nyumba ya Daudi ili waweze kuitikia na waweze kusikia yale Mungu anawaambia. Anaambiwa tena aombe labda chini na juu ili Mungu aweze kutoa ishara. Manake lengo yetu ni ishara ya Imanueli. Aliambiwa amuombe Mungu ili atoe ishara watu wajue kana kwamba kuna mtoto atazaliwa na amepewa jina Emmanuel. Alipoambiwa hakika aombe, alisema sitaomba, sitaitisha. Na ni mshangao mkubwa. Aliposema hayo, akauliza nyumba ya Daudi, mnaniambia niulize, kwa nini hamwezi mkakubali? Mkubali ya kwamba ishara zimepeanwa ya kwamba kuna mtoto atazalika katika nyumba ya Daudi. Kwa hiyo yeye hakupenda kuomba na akanena mambo mawili. Jambo la kwanza aliwauliza, mbona mnataka kumtosha Mungu na watu wake pia, hata mimi? Nyumba ya Daudi. Manake hawakuwa wanaamini ya kwamba imetabiriwa huyu Yesu Kristo atazalika kwao. Yesu Kristo ni nani wakati huo? Wakati huo alikuwa azaliwe akiwa mkombozi kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu wa kwanza. Manake Yesu ndiye angeleta uhusiano na angeweza kuziba ule mwanya ama ile pengo iliingizwa na ile dhambi. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, neno ndio hili. Kama vile alisema, mbona mnamchosha Mungu? Mbona mnanichokesha? Wewe ukiwa mahali uliko, ni mara ngapi Mungu ameleta ishara kwako? Ikiwa ulikuwa unaomba na ikiwa ulikuwa unamtumaini Mungu na ikiwa ulikuwa unamuita kwa njia moja ama ingine, na wewe utaki kuitikia kana kwamba Mungu amenena, unamchosha Mungu kwa nini? Kwa hivyo nakuomba nikikusii uweze kukubali ya kwamba ukiomba mwenye unamuomba ni Mungu, na Mungu ana masikio ambayo yanasikia na macho yake yangali yanakutazama. Kwa hivyo ondoa dhambi zako kwa wakati huu, ndio zinakuzuia na ndio zinakufanya mchokeshe Mungu. Wewe ni mwanadamu, wewe ni nani umchokeshe Mungu? Na hakika bikira, Biblia imesema bikira ambaye ni Mariamu, msichana ambaye hajawahi juana na mwanaume, ikatabiriwa hakika atatokea na atakuweko ambaye atamzaa huyo Imanueli. Na maanake Imanueli, maanake ni Mungu pamoja nasi. Na kuomba siku ya leo ili ukaweze kukubali Mungu ambaye anaenda na anaishi na watu wake, na huyu ni Yesu Kristo ambaye alipozaliwa alikaa na wanadamu akifanya kazi katikati yao, na manake ni Mungu. Siku ya mwisho akafaa mbinguni. Mtazamaji, usimchokeshe Mungu. Jaribu sana kutii neno la Mungu. Jaribu sana kukumbuka Yesu pamoja nasi, anakaa nasi, na wewe nami tukae pamoja naye, na atatubariki na atatuinua kiwango kingine, na maombi yetu bila shaka atayajibu, na tutakuwa na ushuhuda ya kwamba Yesu ni Bwana.
Mungu alibariki neno lake. Amina. Jehova Mungu uketie mahali pako patakatifu, Biblia limetuonya ya kwamba tusijaribu kukuchokesha na kuchokesha watumishi wako wale ambao kila wakati unawatuma na ujumbe wako, na kwa wakati huu ukawafikie na njia ya mwanya sana, na ukaweze pia hata kunena na wao waache dhambi na wakuishie Jehova Mungu. Kwa hivyo manake ulitupatia huyu Yesu akae pamoja nasi. Yeyote yule atakayemuita huyu Yesu hakika ataitikia kulingana na vile maandiko yanatuambia, na atamtendea kulingana na mapenzi yake. Tuomba yote ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Mungu mwenyewe huleta suluhisho la kudumu. Hakuna kile ambacho Mwenyezi Mungu anaweza akaleta tu kitu ambacho ni cha kuisha tu haraka, lakini huleta suluhisho la kudumu. Hivyo ni kusema kwamba uwe unapitia nini, uwe unaona giza mbele ya maisha yako, mbele yako, hakika yani Mwenyezi Mungu ako na mpango wa kuleta suluhisho ambalo ni la hakika na bado ni la kudumu. Muamini yeye mwenyewe, na hayo utaweza na kuyashuhudia wewe mwenyewe. Hapa ni kusema kwamba watu walikuwa wamechoka na hofu, lakini Mungu akasema Bwana mwenyewe atawapa ishara. Ishara gani? Yaani faraja ya kweli haiji kutoka kwa wanadamu, bali huja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Faraja, nataka ujue kwamba yani faraja ya kudumu na faraja ya kweli. Ahadi ya Mungu haiwezi kafutwa na yeyote yule. Hata kama mtu huwa anakwambia nini, huwa anakutishia nini, maisha yako ya baadaye, kesho yako, Mwenyezi Mungu ndiye anaijua na ameipanga vizuri. Ahadi yake kwako haiwezi kafutwa na yeyote yule. Kile ambacho aliahidi kwa sababu yako kitaweza na kutimika kwa wakati wake. Kama ni kitu ambacho aliweza na kusema kwamba hiki ni cha mtu fulani, mtoto wangu fulani, hakika ningetaka uamini kwamba kitaweza na kutimia. Na hicho kitaweza, utaweza na kukiona na macho yako kwamba kimeweza na kutimia katika maisha yako. Mungu aliahidi bikira, yani ataweza na kuzaa mtoto, jambo lisilo la kawaida, lakini likatimia kwa Yesu. Kile ambacho Mwenyezi Mungu aliahidi kiliweza na kufika wakati kikaweza na kutimia. Ingawaji mbele ya macho ya binadamu kilionekana kitu ambacho ni kama ni kingumu mno, ni kama hakiwezi kikatimilika, lakini kwa wakati wake yale yote ambayo aliweza na kuahidi aliweza na kutendeka, na wakati ukafika na bikira akaweza na kujifungua, akaweza na kumzaa mwana ambaye aliitwa Yesu ama Imanueli. Imanueli kumaanisha kwamba Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja nasi. Yesu ni ishara ya uwepo wa Mungu katikati ya watu wake. Ishara ya uwepo, ndio sababu akaweza na kusema kwamba yani mtoto ataitwa Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Yani hatuishi tena kwa hofu, maana Mungu yupo pamoja nasi kila wakati, katika kila hali. Iwe ni hali ya kuumwa, iwe ni hali yani hali ambayo sio haikufurahishi, hali ambayo inakufurahisha, yani katika kila hali, hali ya maumivu, hali ya kupitia magumu, hali ya kufurahia, hali ya kubarikiwa, Mungu yuko pamoja nasi wakati wowote ule, katika kila hali. Imanueli, Mungu pamoja nasi. Kupitia kwa Yesu Kristo, Mungu pamoja nasi. Uwe unapitia nini? Uwe ni kipi ambacho kimekuwa kwako ni kama yani unakitazama hivi unasema kwamba unajiuliza maswali ambayo ina mwisho. Mungu yuko pamoja nawe huo wakati. Ukifurahia, ukiwa unakaa namna gani, Mungu yuko pamoja nawe.
Endelea na kuamini huyu Mungu ambaye yuko pamoja nasi kila wakati, ili naye azidi kutushughulikia, azidi kukushughulikia. Ninakutakia wakati mwema, siku njema, neema ya Mwenyezi Mungu na yani iwe juu yako, itembee pamoja nawe. Na huyu Imanueli, Mungu pamoja nasi, akakuonee mema yake. Bye bye.